Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live, ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji, ni furaha iliyoje kwa mara nyingine tena kuweza kuungana ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live ambayo inakujia kupitia East Africa TV, tuweze kujadili masuala mbalimbali yanayohusu haki za wanawake, maendeleo ya wanawake, changamoto za wanawake, kwa sababu kwa kweli wanawake ndani ya taifa letu la Tanzania tumekuwa ni viumbe ambao tunakabiliwa na changamoto kubwa. Pamoja na kwamba wapo ambao wana maendeleo, lakini kwa kiasi kikubwa wanawake wengi bado tunakabiliwa na matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali. Sasa Wanawake Live ndio sehemu ambayo inatuwezesha kusikia sauti za wanawake wakiwa wanazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanawakumba katika jamii yao. Sasa kabla hatujakuletea kile ambacho tumekuandalia siku ya leo, hebu tujaribu kupitia maoni ya machache kati ya mengi ambayo tulitumiwa hapa kupitia mitandao mbalimbali, kupitia simu yako ya mkononi, tuweze kupitia kwa ufupi sana, alafu baada ya hapo sasa ndio tutarudi hapa studio kwa ajili ya kuweza kujua ni kitu gani tumekuja nacho, tumekuandalia siku ya leo.
Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake.
Karibu katika maoni ambayo tumepokea kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kutoka kwenye wanawakelivetv.com, Adam Hussein anasema wabunge wazingatie uzalendo ili kuhakikisha katiba inagusa maendeleo ya wananchi. Wakumbuke kubadilisha katiba ni kubadilisha maisha ya Watanzania wote na si kukimbilia posho, wajue tunawategemea sana. Kutoka kwenye peji yetu ya Joyce Kiria TZ, Recho Navo yeye anasema, Joyce, ningependekeza haki ya mwanamke kupata huduma za uzazi salama. Hii nina maana katika katiba ionyeshe wazi kuwa huduma ya uzazi inayomuhusu mwanamke iwe ya muhimu. Unajua, mwanamke kufa kwa sababu alikuwa anajifungua sio kitu kizuri, na pia ni unyanyasaji wa kijinsia. Tumechoka kusikia vifo vya wanawake na watoto wachanga, hawa nao wana haki ya kuishi. Na katika upande wa wale ambao walituma message kwa kutumia simu zao za mkononi kwa kuandika neno W Live wakaacha nafasi wakatuma maoni yao na kutuma kwenda 15678. Huyu anasema kwamba yani Joy, huyo profesa amenifurahisha sana hasa kwenye ile haki ya uzazi salama. Basi hayo ni maoni machache ya watu ambao wametutumia. Kumbuka maoni yako ni muhimu sana kwetu. Tuendelee na kipindi cha Wanawake Live. Mtazamaji, nakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutoa maoni yako kupitia wanawakelivetv.com website yetu, kupitia Joyce Kiria TZ kwenye page yetu ya Facebook, au kupitia namba yako ya mkononi, simu yako ya mkononi ambapo unaandika W Live, unaacha nafasi, unaandika maoni yako pale, kisha unatuma kwenda 15678. Wote tunawashukuru kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo unavyotoa maoni yako na sisi tukachanganya na ya kwetu, yanasaidia kupeleka harakati hizi mbele. Sasa nimerudi kwa ajili ya kuja sasa kukuletea kile ambacho tumekiandaa siku ya leo. Tumekuwa tukizunguka huku na kule mikoani, vijijini kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali, hasa masuala ambayo yanawakumba wanawake. Siku ya leo hatuko mikoani, vijijini, lakini tuko hapa studio za Joyce Kiria Wanawake Live na tumetembelewa na mwanamke, mwanamama ambaye na yeye anakabiliwa na masuala ya hapa na pale. Kwa hiyo nikaona ni vyema tuweze kushirikiana kwa pamoja hapa ili wewe unayetazama kwa namna moja au nyingine kuna kitu ambacho utaondoka nacho. Kwa hiyo hayuko peke yake, dada Lula yeye ndio haswa mwenye tuseme kipindi cha leo, lakini tunaye hapa kaka Steve, yeye ni mwanasheria ambaye pia atatuambia masuala ambayo yanahusu sheria na haki za binadamu. Sasa naomba nisipoteze muda mwingi, ila moja kwa moja tuende kwenye mazungumzo yetu ya leo ili tuweze kujua sasa kwenye hiki kipindi cha Joyce Kiria Wanawake Live siku ya leo kitatufundisha nini, kitatuelimisha nini, kwa sababu kila siku kipindi chetu lazima kuna kitu cha kujifunza. Leo tunajifunza nini ndani ya kipindi hiki, lakini kupitia maisha ya mtu halisi, sio vitu vya kusikia, maisha ya mtu halisi utajifunza nini? Karibu sana, karibuni sana kwenye studio yetu.
Asante sana.
Asante sana.
Labda tufahamiane kwa ufupi kwanza kabla hatujaanza story.
Mimi naitwa Lula Fundi Kasongo, ni mkazi wa Dodoma.
Karibu sana Lula.
Asante.
Ehe.
Mi naitwa Steven Tumaini Mduma, ni mwanasheria wa kujitegemea.
Okay, kaka Steve karibu sana.
Asante.
Alright. Sasa bila kupoteza muda, dada Lula ukatutafuta, ukatoka Dodoma, ukaja Dar es Salaam, ukasema lazima niende Wanawake Live nizungumze Watanzania wasikie na Wanaafrika Mashariki. Ehe, ilikuwaje? Karibu.
Asante sana, nashukuru Dada Joyce. Mimi nilifunga ndoa na mwenzangu, tukawa tuna matatizo naye, ikabidi nije BAKWATA. Aliniandikia message kwenye simu, ikabidi niilete BAKWATA nijue hii ni sahihi kwamba ni talaka.
Yaani uliandikiwa message gani hapo?
Kufika
Yaani wewe mlivyoana na mme wako, ehe, mkaishi, si ndio?
Lula biti tukaishi, tulivyoishi tukawa tumepata mtoto mmoja. Baadaye akatamka kwamba yule mtoto sio wake. Nikarudi nyumbani kwa wazazi wangu, nikakaa kama miezi mitatu. Baadaye akarudi akasema nimemfuata mke wangu. Baba akamwambia sawa, mchukue.
Kwa hiyo wewe alivyosema mtoto sio wa kwake, maanake ulizaa na mtu mwingine.
Sasa hapo ndo sijajua.
Lakini ndio alichokuwa anasema.
Ndicho alichosema yeye mwenyewe.
Lakini wakati huo mlikuwa mnaishi pamoja.
Tulikuwa tunaishi pamoja na baadaye ndo nikaenda nyumbani kujitizamia kwamba kwa ajili ya kujifungua.
Kwa ajili ya kujifungua. Hapo alikuwa akikuhisi labda unatembea na mtu pengine.
Nilivyo hajahisi wala hajaniambia chochote.
Kwa hiyo ilitokea tu vup akasema huyu mtoto sio wangu.
Ehe, ndio akasema huyu mtoto sio wangu.
Ni mtoto hakufanana naye au alikuwa anategemea nini?
Sijui kwa kweli, sifahamu.
Maana mtu anapokuambia mtoto sio wangu, labda anasema huyu mtoto hafanani na mimi kabisa. Wewe au ulizaa mtoto ambaye pengine ni unajua labda mzungu.
Au albino? Hapana, hapana.
Ulizaa tu mtoto wa kawaida.
Kawaida tu na anafanana naye vibaya sana. Basi.
Okay, nikajua labda Mchina, mzungu, unajua na wewe lazima mtu atasema Mchina hapana au mzungu hapana.
Ehe. Hapana. Ndio.
Ehe. Kwa
Basi nikawa nyumbani pale, baba akakubali hiyo hali, nikawa nimekaa pale mimi baba.
hiyo ni baada ya mtoto kuzaliwa ndio tatizo likaanza.
Baada ya mtoto kuzaliwa ndo akawa kati. Ndo tatizo.
Kabla hapo mlikuwa mnaishi vizuri tu.
Tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Okay.
Basi baba akaniambia sawa mama, nimeasikia, kaa tu hapa nyumbani. Akawa ananilea mimi na mjukuu wake baba.
Baba sasa. Na mume wako mlikuwa mmeishi kwa miaka mingapi? Tangu mmeoana mpaka kuja kuzaa?
Hiyo nadhani ilikuwa ni 99.
Uliolewa 90 na ngapi?
Niliolewa 98.
Kwa hiyo sio muda mrefu sana.
Sio muda mrefu sana. Basi nikawa nimerudi pale nyumbani, baba akawa ananihudumia. Baada ya miezi mitatu yule bwana akarudi. Nimekuja kumfuata mke wangu. Baba akasema sawa, mchukue. Nikawa nimeenda.
Ukarudi kwa mume wako.
Nikarudi kwa mume wangu. Tukiwa tumepanga chumba kile.
Hukuwa na kinyongo wala nini?
Sikuwa na kinyongo dada Joyce wala nini.
Na wakati ukiwa kwa babako labda ulikuwa unamshawishi, unamuomba labda mume wako mzungumze yaishe nini.
Hapana, wala.
Na wewe ulienda tu bup ukakaa kimya.
Kwa sababu alinikataa pale pale nyumbani akasema kwamba huyo mtoto sio wangu. Basi wazazi wakamwambia sawa, inabidi ukae tu hapa. Baadaye mwenyewe baada ya miezi mitatu akawa amerudi.
Mkawa mnawasiliana. Mlianza kuwasiliana tu kwa simu au alikuja tu alivamia nyumbani?
Alikuja tu, anakuja anamtizama mtoto, yani kama anakuja tu anamtizama mtoto anaondoka.
Mtoto sikashasema sio wake.
Sijui sasa mwenyewe ndo akawa anakuja.
Aha.
Baada ya hapo miezi mitatu akarudi kwa wazazi, nimemfuata mke wangu na mtoto. Wazazi wakamwambia sawa, mchukue. Nikawa tulikuwa tumepanga Nkuhungu Dodoma. Nikawa nimeenda naishi pale. Sawa, Mwenyezi Mungu akatujalia, tukawa tumepata kiwanja Kigamboni Dodoma. Tukawa tumejenga. Baada ya kujenga tukawa tumehamia pale Dodoma Kigamboni. Tulipohamia pale nikapata mtoto wa pili, nikapata na watatu. Sawa, tumekaa hapo. Baada ya muda akaniambia mimi nataka tuhamie Dar es Salaam mke wangu. Nikamwambia sawa. Tukawa tumehamia Dar es Salaam, tunakaa Makongo Juu. Akawa sasa anasafiri anaenda China, Japani, anaenda kuleta spare. Ameleta muda akaniambia hivi, mke wangu naomba Hii nyumba tuchukulie mkopo. Tukawa tumechukulia mkopo milioni 50. Sawa, ila unatakiwa sahihi yako na hati ya ndoa. Nikamwambia sawa. Akawa amechukua TWB, benki ya wanawake. Umeona? Sasa baadaye ya kwenda huko China, hajaenda tena China. Akawa ameenda Ifakara, akamwambia mke wangu, naomba niende Ifakara nikaangalie biashara inaendaje.
Mlikuwa na biashara Ifakara?
Tulikuwa hatuna
Alikuwa anaenda kuangalia biashara mpya.
biashara nyingine mpya. Twende, ngoja niende Ifakara nikaangalie biashara. Nikishaiangalia biashara sasa, alafu ndo nitakuja kuwachukua wote tuhamie Ifakara. Nikamwambia sawa mume wangu, yote kutafuta maisha. Baada ya muda mara hatumi hela ya matumizi, na mimi na watoto pale Makongo, hatumi hela ya matumizi wala nini. Baada ya muda ananitumia message kwenye simu, Lula Binti Fundi, wewe sio mke wangu, bila kushawishiwa na mtu yoyote. Ikabidi ni mtumie baba na ndugu zangu wengine, nikaforwardia, wakasema hiyo sio talaka, nenda BAKWATA. Nikaenda BAKWATA. Kwenda BAKWATA nikawaelezea. Kuwaelezea wakaniambia sawa, inabidi tumuite. Akaitwa kutoka Ifakara mpaka hapa Dar es Salaam, akawa amekuja. Kufika akaambiwa hii talaka ulioandika kwenye simu ni yako? Akaambia ndio, ni yangu. Chief Kadhi akamwambia weka sahihi. Akaweka sahihi. Basi tumeenda, nikamwambia lakini ujue mimi na haki na wewe, tumechuma mimi na wewe, na haki na wewe. Akaniambia hilo halina tatizo, baada ya eda ya talaka hayana tabu. Na message ninayo kwenye simu. Hayana tabu, baada ya talaka nitakupa haki zako. Nikamwambia sawa. Tumeenda, kila ninapoenda BAKWATA wananipiga tu tarehe hivyo hivyo, tunaenda mpaka hii juzi tarehe 4 mwezi wa kwanza ndo yule bwana, kabla ya hapo kwanza ikabidi kuna mtu serikalini akanisaidia. Kuna katibu mkuu pale anaitwa sijui Selemani Holila sijui nani, akaniambia sawa, ngojea nilifuatilie hili swala kwa undani. Sawa. Kufika pale lifuatiliwe hilo swala, hatima yake naambiwa niandike barua ya kwamba mimi, yani huyo chief kadhi aniambia andika hivi, Lula Binti Fundi, naomba talaka kwa mume wangu na sitadai mali tulizochuma naye, sitamdai chochote. Nikaweka na sahihi. Alafu baada ya hapo tena nikashtuka, nimefanya nini?
Ya, ngoja kwanza tuende kwanza break kidogo.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Mtazamaji, tumerudi na tunaendelea na Joyce Kiria Wanawake Live, kipindi chetu ambacho siku ya leo tunaye dada yetu hapa Lula ambaye anapitia changamoto katika ndoa yake, nyumba yake, familia yake. Kwa hiyo amekuja kushare na sisi ili kwamba na sisi wengine tuweze kujifunza, na yeye mwenyewe pia kwa kuwa tunaye mwanasheria ataweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine, ni kitu gani sasa anatakiwa kufanya. Lakini natambua sio yeye, wanawake wengi wana matatizo haya. Kuanzia leo nadhani mtaweza kuelewa wapi mwelekee, nini cha kufanya na kadhalika. Sasa dada Lula, tuliishia pale ambapo ulisema kuna kitu uliambiwa uandike, lakini binafsi sijaelewa ni kitu gani ambacho uliandika. Labda nadhani ungeweza kutufafanulia ili twende sawa na mwanasheria sasa aweze kujua hicho ambacho unakilalamikia kwa ujumla. Ehe.
Yaani talaka ya kwanza alivyoitwa athibitishe hii talaka ya kwanza kabisa aliandika tarehe 19 mwezi wa 3.
Ya kwanza ndio hiyo uliotumiwa.
Mimi Mbaruku Msangi kwa hiari yangu bila kushawishiwa na mtu yoyote nimemwacha mke wangu Lula Binti Fundi. Talaka si mke wangu, na akaweka sahihi.
Ehe. Hiyo ndio ulitumiwa kwa simu
Hii ndo nilitumiwa kwa simu tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka jana.
ya kwanza. Yeah. Ehe. Ikaja ikawekwaje kwenye karatasi sasa? Si ulitumiwa na simu?
Nilitumiwa na simu, kwa hiyo wakasema kwamba ithibitishwe kwenye karatasi BAKWATA.
Ulivyoenda, okay. Kwa hiyo akaiweka, akasaini, akakupa.
Akaiweka akasaini akaacha pale.
Okay. Baada ya hapo ndipo alipokuja kurudia.
Baada ya hapo sasa ndo akaniandikia tena kwenye message, Lula Binti Fundi, nimekurejea mke wangu. Baba akamwambia hivi, kama umemrejea njoo tuzungumze.
Kwa sababu mara ya kwanza hivyo hivyo umemwacha binti yangu pamoja na mtoto. Mtoto umemkana. Tukakupa binti yetu pamoja na mtoto kaenda kuishi naye. Leo hii tena unampa talaka kwenye simu. Mara unamwambia umemrejea. Naomba uje tuyazungumze. Akaanza kumtukana babangu kwenye simu. Kamtukana vibaya mno. Basi nikarudi tena BAKWATA nikamwambia mimi huyu hajanirejea. Kama amenirejea ana sababu zake, lakini hajanirejea.
Kwa nini ulikuwa unasema hivyo? Kwa nini ulikuwa unasema hivyo? Kwa sababu si alikutumia message amekurejea na alikutumia message amekuacha.
Kwa
Kwa nini wewe uliona hajakurejea?
mimi hajanirejea kwa vituko vyake anavyonifanyia.
Okay.
Mara mtoto sio wangu, mara matusi, mara wewe mzinifu.
Kwa hiyo anakutuhumu kwamba wewe sio mwaminifu kwenye ndoa.
Ananituhumu mimi mzinifu, mara mimi mtoto yule sio, alitamka kwamba sio wake. Kwa maana hiyo mimi sina imani naye tena. Ila BAKWATA ananiambia kwamba dini ikishasema kwamba amekurejea inabidi urudi na mshikane mikono sasa hivi na tendo la ndoa mkafanye.
Lakini si ndio sheria zipo hivyo kwenye dini yenu?
Kwenye dini ya Kiislamu.
Yani kwamba mume akikurejea si anakurejea na ndio mnaishi kama kawaida.
Hapana, hajanirejea mimi.
Okay. Kwa hiyo anyway tuendelee. Nini kikaendelea sasa? Kwa sababu mwisho tunataka tujue wewe hasa unachotaka ni nini.
Nilipofika hapo BAKWATA ndo yule Chief Kadhi akasema sasa naomba nikwambie hivi, andika hivi. Ndo nikawa nimeandika hii nyingine sasa ya tarehe 4 mwezi wa kwanza. Lula mwezi wa kwanza huu.
Mwezi upi? Mwaka huu?
Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Kutoka tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka jana nikaambiwa sasa niandike hii. Lula, mimi Lula Binti Fundi Kasongo nasema kuiambia mahakama hii kuwa naomba mume wangu aniache talaka na mimi sina nitakachomdai kuhusu mali tulizochuma naye. Nasema haya na kuandika nikiwa na akili timamu bila kulazimishwa na mtu yoyote.
Wewe ndio uliandika.
Lakini baada sasa yani sijui kama nilikuwa nimechanganyikiwa na nini.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema ulikuwa umechanganyikiwa na wewe ndio umeandika hapa?
Ndio nimeandika hivi, lakini baada ya hapo sasa kuja kufikiria, yani unajua Joyce, nilikuwa kama nimechanganyikiwa toka hiyo mwezi wa 3, yani mimi nahangaika, natoka Dodoma nakuja huku Dar, natoka Dodoma nakuja huku Dar. Yani hata amani sina. Hivi ninavyokuambia.
Ulikuwa unakuja kufanya nini da? Ulikuwa unatoka Dodoma
Nilikuja kwa sababu ya BAKWATA, nilikuwa nakuja BAKWATA kuja kufuatilia hili swala
ili BAKWATA ili iweje? Ulikuwa unafuatilia ili iweje? Ulikuwa unataka nini?
ili nipate haki zangu kwa sababu nimechuma na yule mume.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mali.
Haki zangu.
Sasa mbona ukaandika hiyo kwamba sinta hiyo barua hapo sasa hivi?
Yaani sielewi, ndo nashangaa nimeandika kwa sababu gani. Chief Kadhi ndo ameniambia kwamba andika hivi. Chief Kadhi.
Hapo umeandika kwa mkono wako? Na alikuwa akikusomea, alikuwa akikwambia.
Alikuwa ananiambia mimi naandika. Andika hivi.
Sasa wakati unaandika ulikuwa huna ufahamu.
Yaani sielewi ilikuwaje.
Na huyo Chief Kadhi ni nani? Ni nani yani unaposema Chief Kadhi, yani kwa mfano mimi sielewi. Chief Kadhi ni mtu gani?
Sijui pale BAKWATA tu yani anaitwa Chief Kadhi.
Okay. Kuna kadhi na Chief Kadhi.
Yaani huyu kadhi ndo huyu Chief Kadhi.
Anaitwa nani?
Jina lake
Ni wapi? Ni eneo gani?
Kinondoni Muslim pale.
Okay, pale BAKWATA.
BAKWATA pale Kinondoni Muslim.
Okay. Ya, kwa watu wanaofahamu pale kama ni Chief Kadhi wanamjua ni nani.
Wanamfahamu ni nani.
Ehe, kwa hiyo sasa ndio umeshaandika kwamba mume akuache na hutamdai chochote ulichochuma naye. Si ndio hicho hapo? Kwa hiyo kuna kingine tena ulikuwa unataka?
Yaani mimi nilikuwa naomba msaada wenu kwa sababu hata hivi nilivyoandika yani sijui hata ni yaani yeye mwenyewe ndio alikuwa ananiambia andika hivi, na hata mume wangu pia aliambiwa hivi na wewe andika hivi.
Ehe. Kwa hiyo hii karatasi
Nilivyoandika mimi hivi na yeye sasa ndo akaandika hii.
akaandikaje?
Leo tarehe 4 mwezi wa kwanza nimemwacha mke wangu Lula Binti Fundi talaka moja nayo siku hiyo talaka moja nayo inatimiza kuwa talaka ya pili kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu mbele ya mahakama ya kadhi mkuu na hali wakiwepo wenyewe makadhi wa Billahu Taufiki Mbaruku Msangi na sahihi yake.
Siku hiyo hiyo. Ehe.
Alafu akaandika maelezo. Maelezo baada ya talaka hii, muda mwingi tumekuwa tukigombana mimi na mtalaka wangu bila ya kuangalia hatima yake. Sasa imefikia muda tumeangalia hatima. Mwenzangu ameangalia hatima na mimi pia nimeangalia hivyo hivyo. Kwa maelezo kwa kuendeleza amani ya familia zetu, mimi tangu leo sina chuki naye pamoja na ndugu zake wote, kwa sababu amenipatia watoto watatu. Mungu awaweke katika amani na salama. Amina.
Haya, sawa. Labda sasa tuende break kidogo tena, lakini nikumbushe tu kwamba haya ni mambo ambayo yamekuja sana kwenye dawati letu la Wanawake Live, yani wanawake wakiwa na matatizo na nyumba zao, waume zao, familia, partners wana matatizo, wamefika wakati walianza vizuri, wamechuma mali, sasa yani ni mgogoro. Tunataka kujua haki zinakuwaje. Kwa hiyo ndio maana pia mwanasheria tulimwalika hapa ili aweze kutupa uelewa, atuongezee ufahamu kwenye haya maswala, ili kama wewe ni mmoja wao wa mtu ambaye unakabiliwa na changamoto ya aina hii, sio lazima iwe kama hivi, angalau uweze kufungua mawazo yako, uweze kufunguka na kujua unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda break kidogo, tukirudi sasa tutakuwa na kaka Steve mwanasheria ambaye atatuambia kulingana na maelezo aliyoyasikia ya dada Lula ni nini, yani kwa upande wa sheria zinasemaje, sheria za nchi yetu zikoje. Tunarudi baada ya muda mfupi.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji, tumerudi, tunaendelea na Joyce Kiria Wanawake Live. Leo tunaangalia changamoto ambazo zinawakuta wanawake ndani ya ndoa zao, ndani ya familia zao, kwenye hasa ule mgongano wa watu wameshindwa kuelewana wakaachana, lakini kuna mali ambazo watu wamezipata pamoja. Sasa inakuwaje? Haki ya mwanamke iko wapi? Na katika hili wanawake ndio wanakuwa na kilio kikubwa sana kwamba amekaa na mume muda mrefu, amezaa watoto, lakini siku ya siku anaachwa na anaachwa ajui wapi pa kuanzia. Kwa hiyo leo tunataka tuweze kueleweshana, tuongezeane uelewa, tuongezewe ufahamu na mwanasheria wetu, ili hapo ulipo, haijalishi uko mkoa gani, uko wapi, uweze kujua unaweza ukajishika wapi au unaweza ukasimamia upande gani. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tunaenda kwa mwanasheria wetu Bwana Steve aweze kutupa ufafanuzi zaidi. Bwana Steve, karibu.
Asante.
Umekaa kimya kwa muda mrefu, lakini ililazimika hivyo ili tuweze kusikia kisa cha dada Lula hapa.
Sawa sawa.
Ehe, wewe kwa upande wako, hebu tuambie sasa haya mambo jinsi ulivyoyaona kisheria yakoje?
Hapo kulingana na alichokisema, sehemu kubwa ambayo nimeona kuna tatizo ni BAKWATA. BAKWATA kisheria inakuwa ni kama sehemu ya usuluhishi kabla kuanza kuingia mahakamani, kwa sababu kwenye sheria za Tanzania sehemu pekee ambapo talaka inatolewa ni mahakamani. Hiyo ndio talaka yenyewe kabisa, ambapo sasa kuanzia pale watu mtakuwa tena sio mume na mke. Sasa kazi ya BAKWATA inatakiwa ni kusikiliza malalamiko na kutoa nafasi ya zile pande kuangalia kama kuna uwezekano wa kurudiana. Inaposhindikana sasa, wanatakiwa watoe certificate ya kuonyesha kwamba bwana hawa imeshindikana, waipeleke sasa mahakamani kwa ajili ya talaka. Sasa bahati mbaya sana, muhusika mwenyewe huyo kadhi, nadhani badala ya kuwa msuluhishi akawa yeye ndio anatoa uamuzi sasa kati ya watu wawili. Na kuhusiana na swala la mali alichokiandika kwamba ameandika si
Kabla tujaenda kwenye mali sasa hapo, kwa hiyo kisheria ikoje? Ina maana hivi vitu ni batili kisheria, sheria ya nchi yetu. Yaani kwa mfano kama hapo ana hizo talaka, ina maana kisheria hazihesabiki kama ni talaka kwa huyu dada.
Kwa huyu dada kisheria mimi sio ya
Ukiacha sheria ya dini, yani tunataka sheria ya nchi yetu generally, au sheria ya nchi pia ina consider sheria za dini.
ina consider sheria za dini, lakini mwisho wa siku ili iwe talaka ilitakiwa hicho nilichokisema kwamba sasa yale maamuzi ya BAKWATA waonyeshe wameshindwa kusuluhisha, ndio ije mahakamani sasa, mahakama iseme iwasikilize tena, iangalie sababu ya yule kwa nini hataki kuendelea na ndoa, kwa sababu ndoa mnapofunga sio kwamba mtu unamwacha tu utakapokuwa umejisikia. Lazima kuwe kuna sababu za msingi za kumfanya mtu asiweze kuendelea tena kwenye ndoa.
Okay. Ya, kwa hiyo kwa upande huo ni sawa na upande wa ustawi wa jamii, kwa sababu ustawi wa jamii na mimi nime experience swala la talaka. Kwa hiyo pia najua kwamba pale ukienda ni usuluhishi. Usuluhishi ukishindikana unaenda ngazi ya mbele na mpaka utakapofika mahakamani. Ni sawa na upande huo pia wa BAKWATA?
Ni sawa tu, wanachotakiwa wale ni kusuluhisha.
Aha.
Ikishindikana wanasema tumeshindwa kuwasuluhisha kwa sababu hii na hii, basi zile yale yote yaliyokuwa pale yanakuwa yameishia hapo. Sasa wale wanapewa haki ya kwenda mahakamani kwa ajili ya talaka ya mahakama.
Mbele. Kwa hiyo kwa mpaka hapo labda dada Lula anaweza akafanya nini?
Kwa hapo sasa inategemea na yeye anataka nini. Kwa mfano kama yeye ameshaamua sasa ndoa, basi maana yake anaweza kwenda mahakamani sasa. Moja ya maombi yake itakuwa ni ndoa ile kuomba talaka, lakini nyingine sasa itakuwa ni kuhusiana na hizo mali. Hiyo kuandika kwamba mali hizi sizitaki tena nini
Yaani hiyo walioambiwa waandike na kadhi mkuu wa eneo lilo.
na kadhi mkuu, kwanza mimi sioni kama ina uhalali kwa sababu
Hebu mpe mwanasheria aweze kuiona au isome tena
hii sidhani sana kama ina mashiko, kwa sababu kwanza kwenye sheria, kwa sababu ukiangalia
kwenye sheria. Yeah, maanake sio swala la kudhani, lakini swala la sheria. Je, kisheria hiyo imekubalika, imepita, yani amejifunga? Kwa sababu hapo tumeona kwa uelewa wangu mdogo tunaona kwamba dada kashajifunga. Kashasema pale kwamba mali zote tulizochuma na mume wangu mimi hazinihusu, jinsi alivyoelekezwa kuandika. Je, kashajifunga kisheria au anayo nafasi au rumu ipo ya kuweza kudai mali zake?
Rumu ipo kwa sababu BAKWATA kazi yao sio kugawanya mali. Kwa hiyo hiki kilichoandikwa hapa wala hakiwezi kuathiri yeye kupata mali zake. BAKWATA kazi yao kusuluhisha, sio kugawanya nani apate nini. Kwa hiyo wapi nani apate nini ni mahakamani sasa ndio patakuwa na mgawanyo huo. Kwa hiyo huyo haki zake kuhusiana na kile ambacho kweli ana haki nacho basi atakipata mahakamani.
Okay. Okay. Basi mtazamaji, nadhani tuko pamoja, tunaendelea vizuri, kwa sababu mimi pia nilikuwa na wasiwasi kidogo kuhusiana na haya maswala ya uamuzi wa BAKWATA, lakini kwa jinsi mwanasheria alivyotoa ufafanuzi wake, ina maana BAKWATA ni sawa tu na sehemu zingine ambazo huwa ni za usuluhishi. Usuluhishi ukishindikana, watu wanaenda mbele. Kwa hiyo mpaka hapo, kama mwanasheria alivyosema, nafasi ipo ya kusonga mbele. Labda tumsikie dada Lula, yeye ameelewaje, maana huo ni uelewa wangu. Kwa upande wako dada Lula,
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu pale BAKWATA nilishaenda nikaomba barua niende mbele, wakaniambia kwamba wewe unatakiwa ili hii swala lako kwa sababu umeanzia hapa hapa ulimalizie hapa hapa.
aliyekuambia hivyo ni nani?
Chief Kadhi.
Wewe ulikuwa unataka kwenda mbele wapi?
Mimi nilikuwa nataka niende mbele hata mahakamani ili nilikuwa niko tayari ili nikadai haki zangu, kwa sababu mimi huyu mwanaume tena sina imani naye.
Ulikuwa uko tayari? Okay, kwa hiyo sasa mwanasheria ameshasema kwamba hiyo haki unayo ya kwenda mahakamani.
Sawa, mimi nitaenda mahakamani na naomba mnisaidie. Naomba mwanasheria anisaidie niende mbele nipate haki yangu, niangalie watoto wangu. Kwa sababu watoto wangu sasa hivi nasikia kila mmoja yupo sehemu tofauti tofauti, hao watatu.
Kwa hiyo watoto hauko nao wewe.
Siko nao mimi wala mmoja ndio yuko nayo yeye. Huyu mwingine mtoto ni mgonjwa, ana tatizo la sickle cell, anaumwa mara kwa mara, yuko sijui Arusha huko Mto wa Mbu. Huyu mwingine mkubwa alikuwa anasoma St. Anthony Mbagala boarding, sasa hivi ametolewa boarding, anasema sijui yupo kwa shangazi yake.
Wewe ulikuwa unataka kukaa na watoto wako?
Mimi kama nitapata haki zangu, nataka nikae na watoto wangu kwa sababu huyu mwingine mdogo mimi ndo ananiumiza sana.
Mdogo ana umri gani?
Ana miaka 7.
Okay. Sawa, labda mwanasheria sasa, hebu tuambie kitu gani huyu dada anaweza akafanya, maana mwenyewe amesema ataenda mahakamani, lakini kisheria, kitaalamu anatakiwa kufanya nini kama tayari hapo alipopeleka malalamiko yake washahukumu na kila kitu, washatoa talaka, wameshamwandikia barua, huna mali yoyote utakayomdai mume wako, yani wao washamaliza kazi yao mpaka sasa hivi kwa jinsi hali ilivyo. Sasa wakati tunataka kuangalia haki za binadamu na haki za wanawake, unamshauri afanye nini ili aweze kupata hiyo haki yake?
Kikubwa ukiziangalia hizo karatasi alizokuwa nazo, hizo sio BAKWATA wamesema tumeamua hivi. Yaani ni wao walikuwa wanawaambia hao waandike hivi. Kwa hiyo hizo huwezi ukasema utaziingiza mahakamani kuonyesha kwamba palikuwa na usuluhishi huku nyuma. Kinachotakiwa itoke barua BAKWATA ya kuonyesha kwamba fulani na fulani walikuja, tumewasuluhisha, imeshindikana. Lakini pia kama alivyosema BAKWATA hawataki kutoa hicho kitu. Sheria pia imeangalia hilo swala na ikaweka kwamba kabla ya kufungua kesi yoyote ya kuhusu talaka, basi pawepo na hiyo certificate. Lakini ikishindikana kutokuwepo ile certificate, mtu anaweza kufungua hiyo kesi, lakini aonyeshe kwamba kwa nini ameshindwa kuipata ile. Kwa hiyo ndio maana nikasema hata kama BAKWATA wamekataa hivyo, bado kuna chance ya kuingia mahakamani na kuonyesha kwamba nimejaribu kupata certificate ya kuonyesha usuluhishi, lakini wamekataa kwa sababu hizi na hizi, ili mahakama sasa itumie busara zake na kuendelea kumsikiliza mtu asikose haki zake kwa sababu tu certificate imekosekana.
Yeah. Kama mwanasheria pia ungetugusia kidogo kwenye suala la watoto kama alivyosema kwamba watoto wake sasa anaona wamesambazwa kila mahali na pengine yeye angependa kukaa na watoto wake. Hapo sheria itakuwaje au inakaaje?
Kipindi ambacho atakuwa anaenda kufungua madai yake ya talaka, ndio kipindi hicho hicho ndani ataweka pia maombi ya kwamba aweze kukaa na watoto. Lakini sheria inavyotizama ni kwamba mara nyingi tunaangalia ile best interest ya mtoto, ambayo kwa Tanzania presumption iliyokuwepo ni kwamba watoto wakae na mama, especially kama wako chini ya miaka 7. Inakuwa kwanza tunaangalia mama, lakini hata wakivuka miaka 7 bado tunaangalia tena mama, unless ionekane kwamba mama na tabia ambazo mtoto akaa nazo ni mbovu, akiadapt itakuwa mbaya. Lakini baba atakuwa na access ya kwenda kumtizama mtoto au watoto kwenda kumtembelea na kipindi cha holiday na vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo mama ana haki kisheria ya Tanzania, ana haki ya kukaa na watoto mpaka hapo watakapokuwa wakubwa waamue wenyewe wanataka kukaa na nani. Na nimeuliza hivyo kwa sababu natambua kwamba wanawake wengi wanapitia pia tatizo hilo. Wanaporwa watoto ovyo, wanaume wanabeba watoto, wengine wanachukua kitoto hata cha miezi kadhaa, mwaka, yani watoto wadogo kwa kweli. Na sio kwamba mama wao watoto wanakuwa na matatizo kama ulivyosema kwamba tabia mbovu za mama. Ni kweli kama mama ana tabia mbaya, kama mama pia hana uwezo kabisa, kuna mwingine unakuta mama pengine hana uwezo hata kidogo wa kumwangalia mtoto. Na mimi binafsi nadhani kwamba sawa, hiyo ni changamoto. Lakini kama mama hana shida, kwa nini wanaume wapore wanawake watoto? Kwa hiyo nadhani pia ni sehemu ambayo wanawake wanaweza kuelewa, yani leo wakafahamu kwamba ni haki yao kukaa na watoto wao, unless wewe mama una tabia chafu mbaya ambayo kwa kweli ukikaa na mtoto wako utamwambukiza na mtoto ataharibika. Vinginevyo watoto ni kwa mama. Kwa hiyo mama ambaye una shida, sijui mume kachukua watoto, unahisi kwamba yani umeonewa. Hapana, hujaonewa. Simama imara, pambana upate watoto wako. Mahakama zipo, sheria zipo, zitakusaidia. Labda jambo lingine ambalo ningependa ni kuhusiana na sasa dada Lula. Yaani hicho ni kitu ambacho huwa napenda nafanya kwa ajili ya kuwatia moyo wanawake, kwa sababu wanawake wengi wanapata shida tu kwa sababu ya utegemezi. Wakati unakaa na mume wako, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali. Nilikuwa nafuga kuku, natengeneza sabuni za maji.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unafanya?
Sasa hivi sifanyi, nimeacha kwa sababu ya huu msukosuko, mara nenda mara rudi.
Umeacha.
Kwa hiyo yani nilikuwa
Kwa hiyo sasa hivi unaishi kwa kumtegemea nani?
baba
Baba yako.
Mzee Kasongo, na yeye ndo anayenipa nauli.
Sasa yani mpaka yani inakuwaje mpaka umeshindwa yani kufanya biashara? Ni hiyo kuja, si unakuja mara moja moja?
Nauli sasa kuja nenda rudi.
Ya, mimi ningekutia moyo sana ujitahidi kufanya kazi. Kwa sababu wanawake wengi wanasumbuliwa na yani shida nyingi ni pia ni utegemezi yani.
Amina Aisha.
Unapokuwa huna kazi unayofanya unamtegemea mume tu, shida ni shida, shida tupu.
Na mtaji pia, mtaji sina wa kutosha.
Hapana, swala la mtaji, mtaji upo. Yaani mtaji ni nguvu zako. Unaweza ukabeba karai ukaenda kununua matunda ukatembeza. Mzee Kasongo kama anakulisha wewe, hawezi kushindwa kukupa 20,000 ya mtaji wa matunda au mtaji wa kuuza mboga mboga kutembeza. Lazima wanawake tuache hiyo dhana ya mtazamo wa kutegemea wanaume. Tukijijenga katika misingi ya kuleta ushirikiano kwenye familia, tutaondoa migogoro mingi. Wanaume wengine wanakimbia ni majukumu, sio kwamba kweli wanataka kuwaacha wake zao. Wengine wanakimbia majukumu, lakini wengine ndio hivyo.
Ulafi wao na tamaa zao ndio hivyo. Kwa hiyo najaribu kukuambia ukitoka hapa pia kuwa na mtazamo wa kufanya shughuli zako, endeleza ujasiriamali uliokuwa unaufanya, usikae bure.
Sawa.
Hata kama haki yako itapatikana. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikuhakikishie. Mwanasheria, unatusaidiaje kwanza kwenye swala hilo?
Swala hili nadhani tukitoka hapa nitamwachia contact, tutaendelea kumsaidia kwenye hili. Ataenda mahakamani.
Okay. Kwa hiyo wewe ni mwanasheria wa kujitegemea.
Ndio. Niko na wenzangu, tuko associate wako na wengine wengi.
Ehe.
Yeah, kwa hiyo tutaangalia namna gani ya kwenda kumsaidia aweze kwenda mbele ili aweze kupata haki zake.
Okay. Kwa hiyo tunategemea siku moja turudi hapa tukiwa pamoja kwamba dada Lula amepata haki zake na mwanasheria Steve na timu yako ndio mlioweza kusaidia. Ni kitu kama hicho?
Itawezekana. Tuombe Mungu.
Ndio. Si ndio unatuahidi jamani?
Nakuahidi kabisa, nakuahidi.
Unatuahidi eh? Ya, basi mimi nikushukuru sana Steve na timu yako yote.
Haina tatizo. Asante sana.
Tunashukuru kwa support yenu. Mmeweza kwanza kutoa support kwa kuwapa uelewa wananchi na wanawake wa Tanzania, lakini vile vile kwa kujitoa kwamba mtamsaidia dada Lula aweze kufanikiwa katika jambo lake. Ya, lakini wako wengi, tunaomba kama itawezekana tufanye kazi kwa pamoja, kwa karibu.
Haina tatizo. Karibuni sana.
Asante sana. Kwa hiyo mtasaidia. Si unajua wanawake ni kuwasaidia.
Haina tatizo. Wakutafute tu watanipata.
Au sio? Haya, jamani, mmemsikia kaka Steve yuko tayari kuwasaidia wanawake mbalimbali ambao mnakabiliwa na changamoto. Kwa hiyo tujitokeze ili tuweze kupata sapoti kwa kaka Steve. Najua huko mbele tutasaidiana. Si ndio jamani? Maana vingine inabidi tuchangie kidogo kwa Steve. Lakini anyway, kikubwa ni msaada bwana, usiogope, ni support hapa. Nadhani atasaidia, wala hamna chochote ambacho ameomba kama malipo, anajitolea. Maana mkisikia hela mtaanza kukimbia. Kaka Steve na timu yake wanajitolea bure kabisa, bure. Haya. Kwa hiyo dada, umenielewa?
Nimekuelewa kabisa.
Kazi, tafuta hela mtoto wa kike. Sawa?
Sawa.
Mali zile ukizipata za mume wako zitakukuta huko mbele ya safari, unaendelea na maisha yako.
Amina, asanteni.
Umeshapata gari yako, nyumba yako umejenga, una uwezo wa kusimama wewe kama wewe.
Amina.
Ukisimamiwa tu umekwisha. Yaani ukishakaa unaegemea mume, ndugu, umekwisha, au mwanaume. Yaani mwanamke yeyote unayetaka uwe imara, jitahidi sana ulete mchango. Yaani kwenye familia yako wewe jiulize, mimi na support vipi? Nasaidiaje familia yangu? Natoa msaada gani kwenye familia yangu? Lakini usijiweke kwamba wewe mume atakusaidiaje, familia itakusaidiaje. Wewe utakuwa ni mzigo na matokeo yake ndio hivyo. Mzigo watu wanalipiga piga tu mateke, unabaki hapo unalia, unaona umeonewa, kumbe wewe mwenyewe ndio umeshindwa kuwajibika kwa ajili yako wewe mwenyewe. Bila shaka kipindi chetu cha leo umeweza kukifaidi kwa maana ya kuongeza uelewa wa masuala mbalimbali ya haki za wanawake na haki za binadamu, na bila shaka pia itakusaidia kunyanyuka hapo ulipo, ujue ni wapi uelekee ili uweze kudai haki yako. Usisubiri kwamba Joyce Kiria atakuja anipeleke kwenye Wanawake Live ndio nipate haki yangu. Hapana, hapo hapo ulipo wewe umeshasikia kwamba mambo unayoyapitia haki ipo, unatakiwa uende mahakamani, basi inuka, tafuta mbinu za kuingia mahakamani ili uweze kudai haki yako. Lakini mwisho wa siku pia tuangalie, yani mwisho wa siku, yani mwisho kabisa ningependa kupigia mstari kabisa kwamba jamani, hatu encourage au hatuhamasishi talaka, ila sisi mwisho, yani mazungumzo yameshashindikana. Sasa kuliko kuanza kuuana na kukatana miguu na mikono, kama unamkumbuka Gati wa kule Tarime, unamkumbuka yule dada wa Geita yule alikata mkono, unakumbuka kuna wanawake wameuliwa wengi tu. Tusisubiri sasa kupoteza viungo vyetu na kupoteza maisha, tuachane tu, twendeni mahakamani. Kwa hiyo kwanza tusuluhishane, ikishindikana tusisubiri kifo wala majeraha makubwa. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho Wanawake Live tunakisema na tunakisema wazi wazi bila hofu kabisa, kwa sababu kwa kweli tungependa wanawake ndani ya nchi yetu ya Tanzania tuishi kwa amani. Sio lazima sana yani tung'ang'aniane kama imeshindikana. Na vile vile jamani, haki ya mtu, umekaa na mtu miaka 10, 20, mmejenga, amekukuta unalala kwenye kisafleti, mmeshajenga, mmenunua mavitu ya thamani, unataka kumwacha mwenzio kweli na nguo aliyovaa? Sio haki hata kidogo. Yaani katika haki za binadamu sio hata kidogo. Huo ni unyama na uuaji kabisa. Kwa hiyo kama imefika mahali tukaona tuachane, basi tuachane kwa usawa, kwa haki. Watu mgawane kile ambacho mmechuma, kila mtu akaanze ustaarabu wake.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, kabla hatuja kwenda kumaliza kabisa kipindi chetu, baada ya kupata story hii tulichukua hatua ya kufuatilia upande wa pili.
Kwa hiyo hapa tulikwenda moja kwa moja katika ofisi za BAKWATA Taifa ambazo ziko Kinondoni Muslim, na hapa tulionana na imamu mkuu wa msikiti huu, na yeye kikubwa alikuwa anatuambia mwanamke wa Kiislamu anaachwaje, wakati anaachwa, je, kuna chochote anapewa au anaachwa tu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi ni Sheikh Mwita Abubakar Kambi, imamu mkuu wa Masjid Faruq BAKWATA makao makuu. Ni kwamba kuacha katika dini ya Kiislamu inajuzu na inafaa na ni sheria. Ndio maana Mwenyezi Mungu akashusha sura nzima inaitwa Surati Talaq. Sasa alikuwa akifahamishwa Mtume jinsi ya kuacha, anatakiwa mtu aachwe vipi. Lakini kikubwa zaidi ni pale mnaposema kwamba wanawake wengi wa Kiislamu wanadai kwamba wanapoachika basi wanakuwa hawapewi chochote, wanaondoka hivi hivi watupu. Mimi nasema huo sio Uislamu. Uislamu unasema hivi, unapomwacha mwanamke basi kama mlichuma wote mali aina yoyote, basi sheria inasema atakapomaliza eda, na ile eda ya kuachwa atakaa nyumbani kwako kama kawaida, na baada ya hapo eda ikiisha atarudi kwao. Sasa atarudiji kwao? Kule kwao atakapokwenda inabidi akaanze maisha mapya. Yale maisha mapya sasa anaanza anza vipi? Kweli ameachwa kisheria. Sasa ndio maana Uislamu ukaliona hilo, wakasema basi apewe kitoka nyumba. Kitoka nyumba ni nini? Ni kitu chochote chenye kutosheleza kuanzia maisha. Ndio Uislamu unaposema apewe kitu chochote chenye kutosheleza kuanzia maisha. Lakini watu wengi wanabadilika hapa. Sheria hawaitaki, matokeo yake wanasema tu kwamba tumechuma wote tugawane sawa kwa sawa. Uislamu hausemi hivyo. Hata kama mwanaume ataoa mke mwingine, hausemi hivyo. Huyu ataoa, isipokuwa kuna kitu kinaitwa kitoka nyumba. Kitoka nyumba, sheria imesema apewe mwanamke kitu chenye kumtosheleza kuanzia maisha. Na kitu hichi kieleweke, ndugu zangu wasikilizaji, ni kwamba hiki kitu kutokana na uwezo wa huyu mume. Kama mume atakuwa na uwezo wa kumpa mke wake huyu mtalaka wake milioni 1, inafaa. Kama na ziada milioni 2 inafaa. Sasa pengine huyu mume hana kazi, hana chochote, utamwambiaje mgawane nyumba? Hapana. Uislamu hausemi hivyo.
Sasa mwanamke ataenda kuishi wapi kwa mfano?
Na sheria inasema kwamba arudi kwao, kwa sababu kule kwao atakapokwenda, ndio maana sheria inasema kule kuna kaka zake, kuna baba zake, kuna jamaa zake. Hawa ndio watakuwa wanaangalia sasa, wanamwangalia. Maana mke ni kama mtoto. Umechukua dhima pale kwao ulipomuoa, kwamba majambo yake yote unachukua wewe kuanzia siku ile unapomuoa, kuumwa, kumtibia, kula, sijui kulala, yote dhima ni kwa nani? Kwa yule mume. Lakini ukimwacha unamrudisha tena kwao. Pale kwao atakapokaa, atakaa kwa ndugu zake, atahudumiwa mpaka atakapopata mume mwingine. Anatokea pale kwao, ndio sheria.
Sasa mume mwingine ushakaa na mtoto wa watu kashazeeka, mezaa naye watoto wakubwa. Maana nyinyi wanaume huwa mnasema mzeeki, ng'ombe haizeeki nini?
Maini.
Kwa hiyo unaoa katoto kadogo dogo, kanakubali, maana we mzee una hela, unajua mwenyewe ulichomwambia mama yule bibi mtu mzima ataenda kuolewa na nani?
Kwanza kuoa ni suna, na kuoa mtoto mdogo ni suna vile vile, ninafaa. Hata Mtume alioa mtoto mdogo kabisa, Bi Aisha. Lakini sheria ifuate mkondo wake kwamba huyu hata kama akiwa mzee kazaa akajukuu, anarudi kwao. Kwa nini anarudi kwao? Kwa sababu akiendelea kukaa hapa, huyu mume hawezi, sheria inasema hatakiwi kukaa hivi hivi mume, lazima aoe. Atakapooa atakaa, atakuja yule mke kukaa hapa, mke mwingine. Huyu mke mwingine atakaa hapa, hawezi kukaa na huyu, huyu ni mtalaka, hawezi tena kumtumia. Kwa hiyo huyu bora arudi nyumbani kwao.
Lakini hatarudi hivi hivi.
Hiyo ndio pointi ya msingi sasa.
Pointi ya msingi kwamba hawezi kurudi hivi hivi, lazima apewe kitoka nyumba
Kinachotosheleza.
kuanzia maisha mapya, kitu cha kutosheleza apewe na yule mume wake, mtalaka wake, kitu chenye kumtosheleza kuanzia maisha.
Okay. Sawa. Asante sana kwa ufafanuzi, lakini ulisema kwamba hapa huwa kuna kesi nyingi za namna hiyo. Nyie mnazitreat vipi? Mnazipokeaje zile kesi? Mnazimalizaje?
Kutokana na ufinyu wa elimu wa watu kujua Uislamu, ndio maana yanatokea haya. Sasa si kazi yetu kurekebisha kwamba jamani, sheria inasema hivi ya dini ya Kiislamu, Qur'an inasema hivi, hadithi za Mtume zinasema hivi, na yote atakayefuata sheria ya dini basi atakuwa salama na Mwenyezi Mungu. Ukiacha mafundisho ya dini ukasema uhukumiwe kinyume na dini yako na imani yako, tayari wewe utahukumiwa na Ibilisi, shetani. Kwa hiyo wewe utakuwa si mfuasi wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Okay, sasa tuna karatasi hapa za dada mmoja ambaye yeye alikuwa amekuja hapa kwa jambo lake, na labda uzipitie alafu tupe ufafanuzi kidogo. Mume wake alimtumia message akamwambia amemwacha, yeye akaleta ile message hapa, mume akaitwa akaja, ile message akaambiwa iweke kwenye karatasi ili iwe talaka, akaweka. Kwa hiyo akawa wameachana. Lakini sasa kilichofuatia ni kwamba kuna kiongozi wa hapa alimwambia yule mama kwamba aandike barua kwamba mume wake amuache na asimdai kitu chochote. Ina maana hata hicho unachosema kitoka nyumba kisiwepo. Sasa hilo sijui linafanyikaje?
Sasa hii masala kama haya ni masala yanatokana na sheria, na siku zote sheria inakwenda deep. Kuna mwingine anakwenda hivi, mwingine anakwenda hivi, kutokana na mafumo yale ile sheria yenyewe ilivyo.
Yeah, yani sasa wewe umesema kwamba inabidi apewe kitoka nyumba. Lakini hapa kuna mwingine huyu anaitwa kadhi mkuu. Yeah, yeye akamwambia kwamba wewe muandikie mume wako kwamba umeniacha na sitakudai kitu chochote. Sasa hiyo inafaa kweli? Wakati wewe umesema kitoka nyumba lazima atoke nacho kitakacho mwezesha kuanza maisha.
Sasa
Na hicho ndio alichokuwa huyu mama anachokitaka.
kuanzia maisha.
Sio hataki kwamba asiachwe, hapana. Anaachwaje? Kumbe sheria ya Kiislamu inasema kwamba mtu apewe hata kitoka nyumba. Sasa na hapa kadhi mkuu akamwambia kwamba wewe andika kwamba mume wangu niache na sitakudai kitu chochote. Hiyo inakaaje?
Sasa kama mke mwenyewe ameridhia kwamba asimpe chochote, haina matatizo.
Mke hajaridhia, ila kadhi kamshinikiza mke andika hivyo.
Sasa yeye kadhi kama kamwambia hivyo, ina maana kuna kitu ambacho yeye mwenyewe kadhi amekiona kama mkuu wa sheria. Maana yeye ndo anasimamia sheria. Unafahamu? Yeye ndo anasimamia sheria. Sasa kwa jambo kama hilo, ina maana kwamba yeye kuna kitu amekiona, ndio maana akaamua yule afanyeje? Asidai kitu. Pengine wamepata mali wenyewe kwa wenyewe, wamegawana. Kuna kitu katika Uislamu kinaitwa hiba. Hiba ni zawadi unampa mkeo. Chukua nyumba hii, chukua nyumba hii.
Hamna kitu kama hicho.
Mko katika ndoa, mkiachana, wewe ushatosheka na ile mali, mimi sitaki hata kuchukua nyumba.
Okay, labda umsikilize sijui mwenyewe huyu dada, maana tulikuja naye lakini tukamwambia ngoja kwanza tumsikilize kiongozi wa hapa tuone atatuambiaje. Labda na yeye akwambie kama kuna kitu kama hicho wamedaiana, kwa sababu anachotaka huyu dada tu ni haki yake. Kama anaweza kupata hicho kitoka nyumba ili basi aende akaanze maisha mapya. Sijui unasemaje? Umsikilize tu anasemaje.
Sasa katika kumsikiliza, ina maana yeye tunamsikiliza kama tunaanza kesi upya, wakati kesi tayari imeshakwisha hapa, ni judgment. Kwa hiyo hakuna haja ya kuirudia tena.
Lakini sasa wewe uone, ndio maana kuna mahakama za kukata rufaa, mahakama ya mwanzo unaenda ya juu mpaka ya rufaa. Ina maana sasa hapa kama ameandikiwa hivi kwamba asipewe chochote, lakini wewe unasema kabisa Muislamu kwa kweli lazima umpe mtu kitoka nyumba, ili aweze kwenda kuanza maisha.
Yeah, ndio maana nikakwambia na hicho kitoka nyumba chenyewe kinategemea yule mume anao uwezo wa kumpa.
Anasema wamechuma wote.
Kama hana, sheria haiwezi kumlazimisha.
Si wamechuma wote.
Kuchuma kote haina tatizo, lakini sheria inatizama nani aliyechuma? Mume. Isipokuwa alikuwa na mkewe. Kwa hiyo ana uwezo yeye kumpa kile ambacho anamwona mke wangu nikimpa hiki anaweza kuanzia maisha. Lakini sio kwamba anavyotaka yeye yule mwanamke. Sheria iko hivyo.
Twende kwenye sheria za nchi ambazo zinasema kwamba kama mmechuma pamoja mnaweza mkagawana wakati mmeamua kufikia mwisho wa mahusiano yenu, ndoa, vyovyote vile, lakini lazima muweze kugawana. Hilo likoje?
Sisi hiyo sheria hiyo hatuingilii. Si kazi yetu dini tu ya Kiislamu. Hizo sisi hatuziingilii.
Hamuingilie. Okay. Kwenye hizi sheria za nchi, taasisi mbalimbali zikiwepo BAKWATA labda na dini zingine, kuna ustawi wa jamii, Ni kwamba pale wanakuwaga wanasuluhisha haya mambo, na ikishindikana basi wanaenda mbele kwa ajili ya mahakama kuamua. Hilo unaliongeleaje au likoje hapa kwenu?
Sasa kwa kuwa hilo wakati ule ilikuwa hakuna mahakama ya kadhi kwa Waislamu. Kwa hiyo sasa hivi ipo. Kwa hiyo mambo yote yanaishia kwenye mahakama yao ya kadhi. Isipokuwa kuna mabaraza ya usuluhishi kama yako ngazi ya chini, BAKWATA wilaya, BAKWATA mkoa. Alafu huku makao makuu ndo kwenye ile mahakama kuu. Huko ndo kwenye judgment ambayo hata ukitoa hukumu yake, hata sheria ya nchi kwa sababu nishaanza kuifahamu haina matatizo. Nadhani hata sheria za mahakamani zinapokwenda kule huwa wanatizama sheria imekwendaje ya Kiislamu, ndio wanakuwa wanavunja ile ndoa kwa matalaba ya dini yenyewe imesemaje. Hawavunji tu kama wao. Inavunjika kwa mujibu wa sheria dini ya Kiislamu. Haya mengine yote wale wanakuwa wanasikiliza kwamba imekwendaje ule mwenendo mzima. Kazi yao wao ni kusimamia tu, kutilia nguvu ile sheria ya dini iliyokuwa kwa sababu iko haina meno.
Endapo imetokea mtu kwamba anaona hakutendewa haki, je, kuna mwanya mwingine wa kupiga hatua mbele?
Ndio maana nikasema hivi, unaandika barua ya rufaa. Mimi nakata rufaa. Si hata mahakama kuu bwana imehukumiwa, lakini unakata rufaa.
Ndio.
Ndio sheria ipo, unakata rufaa.
Kwa hiyo hata hapa mna
Ipo. Na watu washaanza wengi tu wanakataga rufaa.
basi tunakushukuru sana kwa sapoti yako. Najua hii sio mara ya kwanza kuonekana kwenye Wanawake Live, huwa tunakuja na kwa kweli unatupa ushirikiano. Tunashukuru sana.
Ndio, asante.
Yeah. Basi mtazamaji, kama tulivyoweza kumsikia imamu mkuu wa eneo hili hapa au wa BAKWATA makao makuu, kwa kweli ni mtu mkubwa sana na huwa anatupa ushirikiano pale tu tunapohitaji kupata ufafanuzi wowote kuhusu upande huu huku. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Sasa hivi tuangalie kama tunaweza tukampata kadhi mkuu ambaye alishughulikia hii kesi ya Dada Rula, alafu tutajua nini kitakachotokea au kitakachoendelea. Lakini kikubwa nimefurahi kwamba kuna kukata rufaa jamani, kama mnahisi chochote, maana hii ni kwa lengo la kuweza kuwa na amani katika familia zetu, ili tuweze kujenga ustawi mzuri wa jamii yetu. Kwa hiyo sio ugomvi, unaelewa, sio ugomvi. Kama mmefika mahali mmeshindwa kuelewana, mnaachana kwa amani. After all mna watoto, haina haja ya kupigana mangumi, kuachana kwa makelele, matusi na nini, hamuongeleshani. Dunia hii ni fupi, wangapi uliwajua leo watamani kuwepo hawapo. Kwa hiyo hakuna haja. Kikubwa ni kwamba tunaachanaje, mimi naendaje kuanza maisha? Basi na mwenyewe ametufafanulia kwamba jamani, kuna kitoka nyumba ambacho kitakuwezesha kuanza maisha. Kwa hiyo kama kuna sehemu yoyote unahisi uliminywa, basi kasema vizuri imamu mkuu, kuna kukata rufaa, rudi angalia mambo yaliendaje. Bila shaka mimi nadhani kupitia kipindi hiki, kupitia imamu wetu, tutakuwa tumepata elimu kubwa sana ambayo itatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Asante sana, tuende tukaangalie kama tunaweza kumpata kadhi mkuu.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake.
Mtazamaji, karibu sana, na sasa hivi tuko mahakama ya kadhi ambayo iko hapa katika jengo la BAKWATA Kinondoni Muslim, na tuko na kadhi mkuu. Kikubwa ni kwamba tunataka tupate ufafanuzi kuhusiana na swala hili la Dada Lula ambaye anadai kwamba kadhi mkuu alimwambia andike barua kwamba ili kwamba mume wake amuache na asimdai kitu chochote, yaani Dada Lula asipewe chochote. Sasa hapa mheshimiwa wetu kadhi mkuu yeye atatueleza, atatutolea ufafanuzi zaidi ili kwamba tuelewe, kwa sababu haya mambo pia yana elimu pana sana. Kwa hiyo kama hufahamu unaweza ukabaki uelewi. Mradi tunaye kadhi, bila shaka tumefika mahali sahihi. Karibu sana Mheshimiwa Kadhi, karibu sana kwenye kipindi chetu, na tungependa ujitambulishe ili kwamba sasa uweze kutuambia haya masuala yanaendaje.
Naam, asante sana. Mimi naitwa Abdallah Yusuf bin Ali Shirazi Mnyasi, ni mtu wa Delta Rufiji kwetu katika kisiwa cha Mfisini Rufiji, ndiko nikozaliwa, ndiko nilikosoma. Nimesoma kwa baba yangu mzazi Yusufu Ibn Ali Shirazi ambaye aliyesoma Ukutani Zanzibar.
Kwenye hii mahakama ya kadhi wewe ni nani?
Kabimi katika mahakama ya kadhi, mimi ni kadhi mkuu wa Tanzania bara, na ninapokea kesi za rufaa pia, na mtu aliyekuja kwa hapa tunapoanzia, maana tunaangali kuanza, mtu mmoja mmoja wa kumsaidia tunamsaidia akija, kama hakupita huko katika mahakama za mkoa. Hizo ndo kazi zangu.
Sawa. Tupata malalamiko tunaweza kusema kutoka kwa dada mmoja anaitwa Lula ambaye alileta kesi yake hapo, na katika kesi yake kuendeshwa anadai kwamba kuna hiyo barua ambayo wewe ulimwambia aandike kwamba mume wake amuache bila yeye kumdai kitu chochote. Yaani huyu mama Lula yeye aondoke bila kupata chochote. Pengine tuanzie hapo kwamba je, katika upande huu kidini mwanamke wa Kiislamu akiachwa hakuna kitu chochote ambacho anapewa?
Naam, kwanza narudia nyuma kidogo kwa swali lako. Yeye kaja kwenu kulalamika. Akija kulalamika, sasa mkuja kwenu nyinyi, hamkuja kwa sababu ya kulalamika yeye, mmekuja mnasema kaja kulalamika, sasa mimi nifanyeje?
Hapa tulikuwa tunataka tupate ufafanuzi ili kwamba kuwaelewesha Watanzania na wanawake wa Tanzania na Afrika Mashariki ili waweze kujua haya mambo jinsi yanavyokwenda, na pengine mtu akipata changamoto kama hiyo siku nyingine aweze kuelewa haki yake iko wapi au anatakiwa kufanya nini.
Nimekuelewa.
Sawa sawa.
Sasa kwanza yeye angekuja kwenu baada ya kupata nini ile hukumu. Hukumu ya kesi yao bado imefika. Ama hili la kuandika haya maneno haya, yeye alitaka kufundishwa makamu, hakulazimishwa, kataka nisemeje mpaka basi andika namna kadha kadha. Walifikia katika jambo la ugomvi ambayo kuuziana talaka. Kuuziana talaka katika sheria ya Kiislamu ni jambo lililokuwa halali, ikiwa kila mtu anaogopa asimvunjie heshima mwenzake, hasa hasa yule mke. Yule mke akiona mimi nitamvunjia heshima mume wangu kwa yale ahadi walizopeana za Mwenyezi Mungu, basi anaweza kununua talaka, atamuomba mumewe amuuzie talaka. Kwa tamko la kidini la kisheria inaitwa khul'i, na maana yake kuvua. Kuna namna nyingi, kuna namna nyingi huku kuvua wenyewe, kuna muawadha, kuna ibrau, kuna majina ya kisomi. Sasa huyu bibi huyu na yule bwana vile alivyo na ugomvi wao, huyu kadhi mkuu akasema, wewe mume umwache, lakini bila kukulazimisha, isije ikakoseke, isiwe ikaja halafu umelazimishwa. Maana talaka kulazimishwa haituki, talaka kulazimishwa haituki, isiwe mahakama imekulazimisha. Hapana, inaona wewe umwache huyu bibi kwa sababu hamtaishi vizuri. Na yule mke nawe, madamu huyu anaona kuwa utamdai, utafanyaje? Uandike mwenyewe kwa kupenda kuwa aniache na mimi sita, uandike mwenyewe kwa mimi sitamdai, aniache tu, akishaniacha mimi simdai kitu chochote katika maisha.
Kwamba
Wakaridhiana, wakakubaliana, yeye atamwacha min ghairi amwache min ghairi ya kutaka kitu, bakiniacha mimi sitaki kitu. Wamekubaliana. Na mume naye akasema mimi nitamwacha bila kuwa nimelazimishwa, si kama sitasema kuwa nimelazimishwa. Akaandika mwenyewe, yeye msomi, hakutaka nisemeje, hakutaka hiyo, labda kuuliza hapa tamko hili litaswihi, maana yeye anajua. Akaandika, wote hao hawakulazimishwa.
Endapo kuwa anadai kwa yeye kalazimishwa, na yule mume atakuwa kalazimishwa, maana nilisema mimi umwache, itakuwa talaka hana hako, itakuwa talaka kulazimishwa ituki. Lakini hayo ni matengezo ya kutoka mahakamani, mahakama ya kadhi. Sasa na mtu Tanzania ni huru, alipokuwa ni uhuru anaweza kwenda mahala pengine, isipokuwa hapana rufaa hapa ya kwenda huko katika mahakama nyingine. Na uhuru wake huu ulikuwa hajawa huru kwa kuja kwenu, kwa sababu bado hajapewa ile hukumu. Sasa kama hajapewa hukumu, akienda mahala kulalamika, wale watu wa mahakamani wanaweza kumkwepa, sababu wanayo hoja kusema hatujahukumu, pengine ndio walitaka kumdhulumu. Atajuaje kama walitaka kumdhulumu? Kama hivi sasa, mfano mmekuja nyinyi sasa, kama nilitaka kudhulumu, sitasema tu ili bado. Kama angengoja mpaka akapata hukumu, sisi tulikuwa hapana mahala pa kukwepa. Sijui naeleweka?
Sawa sawa.
Lakini kwa hivi hii kesi haijahukumiwa aslan,
Okay. Na hayo maneno sasa kama leo hayataki, hayo ambayo ameandika mwenyewe na sasa hivi anasema kwamba aliandika akiwa hajielewi na hataki hayo maneno anayakana leo. Je, kwa mahakama yako ya kadhi inaweza ikasikiliza ikampa nafasi tena upya?
haiwezi kumpa nafasi upya. Kwa sababu gani? Haya hayatamharibia kitu katika mambo yake yote. Haya mambo yake huko ni kukosa ile subira. Haya mambo haya yote yanamtengenezea yeye. Ile mahakama ilikuwa upande wake, na sasa inatoka, amekuja kuitoa siri. Ile mahakama sana inawasaidia wanawake hapa, wamepata ukombozi. Sasa maneno hayo yote yako katika kumsaidia yeye. Sasa hapa kubomoa inaonekana kuwa haiwezi kubomoka kwa sababu ile haki yote inavutia kwake, na haswa hivyo inapotaka kuhukumiwa.
Kwa hiyo tuseme bado shauri linaendelea.
Shauri lipo mezani, bado lipo mezani na jalada halijafungwa, na kila mtu, sisi tutatoa hukumu aina yake.
Okay.
Hii ni kuonesha watu wanaohukumiwa wanatoa, zinatoka hukumu namna hii. Hii mahakama inayotembea.
Kadhi mkuu. Kadhi mkuu, mahakama unatembea nayo.
Ukienda kwingine kama misafara
Sawa sawa.
aina nakuonyesha mtindo tu, inatoka karatasi namna hii. Akishapata hizo ndo mahakama, na mahakama tena hapo imesha hukumu. Kama hii ndo hukumu,
Ah, okay.
hukumu kama hivi hapa, hukumu nini nini, mambo mengi hapa ni ndio inavyohukumiwa. Hizi mwendo wa kesi yao unaanzia hivi, yani yale maneno maalum maalum tu kesi, yale maneno maalum maalum yameandikwa humu mpaka mwisho, inatoka hukumu.
Yeah. Okay.
Ikitoka hukumu anapewa kila mtu, aliyeshindwa, aliyeshinda.
Kopi yake aliyeshinda.
Nakala hapa ndio namna yake, kwa sababu hizi zinakwenda mwishoni, zitaweza kwenda mahakama kuu kwa jaji, mahakama ya jaji mwisho kwenda kuzitazama ili hukumuje mahakama mwishoni mwa mwaka hivi zinachukuliwa hizi, alafu itakwenda kujulikana wameendaje, wamehukumu nini.
Okay. Mahakama Kuu ya nini tena? Ile ya kawaida. Okay. Okay.
Sasa lazima hapa zinabaki zingine, ndivyo tunavyofanya.
Okay.
Hii bado haijatoka, haijapewa hukumu.
Sawa sawa.
Saa yoyote nimeambia, saa yoyote nitakuiteni kuja kuchukua hukumu zenu.
Yeah, sasa hiyo saa yote sinaweza ikawa hata miaka 5, 10.
Basi ingekuwa mimi si mahakama tena.
Unajua kuna ile nani, Mheshimiwa Kadhi, tabia ya mahakama zetu za kawaida, tuache na hii. Kesi nyingi kukaa muda mrefu sana na marushwa yamekuwa mengi.
Hizi hazikai, kuna hii siku hiyo mtu ikiwa kesi ndogo siku ile inahukumiwa.
Zinahukumia mpaka 5 hapa siku moja.
Kwa hiyo kesi huwa hapa hazikai muda mrefu.
Na inaweza kuwa ikakawia kwa kutazama maslaha ya wale watu. Ikikawia inatazama maslaha ya wale watu, si kama kuna sheria, kuna na maslaha. Kuna kitu sheria. Sheria ni msumeno, ukivuta mbele unakata, ukipeleka unakata. Lakini mahala pa hapa la pengine inatakiwa maslaha. Maslaha lile jambo linaloweza kusuluhu na yule, na wanaita katika Qur'ani imesema wasulhu khairu, na mapatano bora zaidi kuliko hiyo hukumu. Sasa ukiwapatanisha wale watu, wewe umefanya jambo kubwa. Na katika mahakama yetu tumepewa mambo 7. Jambo moja la mwisho ndio hilo, kupatanisha, kufanya, kutazama suluhu.
Sawa sawa.
Ni mambo iliyotupa serikali kutazama na suluhu nayo isi sasa na hao
Na hiyo ndo nzuri zaidi. Watu wasigombane, wasifarakane, watu wakae pamoja.
ewa
Suluhu ikifanyika nadhani hata mbinguni malaika wanafurahi.
basi ndio hivyo. Sasa watu si kama baada ya kuachana tena iwe ndio wanahasama, hawaonani, wanini, hapana.
Umeona? Na watu wana watoto.
Watu wana watoto, naam.
Haipendezi. Basi mtazamaji, mimi nadhani bila shaka Kadhi Mkuu ameweza kutupatia ufafanuzi wa kutosha, na imani yeyote ambaye alikuwa anatatizwa au ana maswali au pengine sisi najua tunaoana tu, tunaolewa, tunaishi, hatufuatilii vizuri haya mambo jamani. Kwa hiyo nafuatilia ili ukapata elimu ili ikusaidie kwa pale ambapo unatatizwa. Kwa hiyo nashukuru sana, nadhani dada Lula basi aweze kuvuta subira kwa hili ili aweze kuona mwisho wake unakuwaje. Ili mradi wamesema mwanamke akiachwa inabidi apewe kitu ambacho kitamsaidia kwenye kumalizia maisha.
Naam, ipo ndani ya Qur'ani. Kipo ni Qur'ani.
Ipo ndani ya Qur'ani.
Na tunayomuuliza mwanamke, tunamuuliza mke, mumeo ana nini na nini katika vitu alivyovihukumu, alivyovichuma na alivyovimiliki nini na nini, ana nyumba mbili, ana gari, ana nini, ana nini, shirika? Si shirika vyake mwenyewe, lakini mimi nimekuta navyo na vingine katika vichuma, lakini si shirika na mimi.
Lakini si nilikuwa nampikia.
Anasema lakini mimi nampikia, namtunza, nafanyaje, lakini si shirika.
Hey, sasa.
Inasemaje sharia? Sharia inasema wewe si shirika mwenzako, ila kama nawe umetoa shia yako ni shirika, na mtu na mkewe wanashirikiana mali nyingi tu. Na wewe na kama hukutia shirika, huna shirika kwa sababu ya kunini tu, ya kutunza tu, huna katika mahakama hii huna kitu, isipokuwa kuna kitu kile kwa kuwa yeye alikuwa mkeo, wewe mke, wewe yule mume, maadam kakwacha ana kitu kiagizwa na Mungu akupe,
Kumtunza mume na watoto. Hey. Sasa hiyo kutoka kwenye Qur'ani.
inatoka katika Qur'an.
Ila sio kwenye mahakama hii.
Katika mahakama hii vile vile.
Oh.
Na mahakama sasa anakadiriwa na kadhi kwa kutaja zile mali, maana kila mtu ana uwezo wake. Mwenye milioni 1 atatoa kiasi cha milioni 1, mwenye bilioni atampa kwa kuwa yeye ana uwezo atatoa cha bilioni. Hakuwa watu wote kitu hicho kimetajwa sawa sawa kama 50,000, watu wote 50,000, la. Mwingine ana uwezo wa kutoa milioni, mwingine ana milioni 10. Hapa anaambiwa wewe mpe milioni 30 mahakama hii, wewe mpe milioni 90, tuna mahakama hii. Wengine wanakubali, wengine hawakubali, ndogo.
Kwa hiyo mahakama ya kadhi iko hapa inatenda haki kwa watu wote.
Inafanya hivyo na watu wanachukua wengi tu, wengi tu, mpaka sisi tunakuwa hatuwawezi hapa kwa hukumu, wengi mno kwa ile foleni. Kwa kufuata hiyo haki, maana yake wanatendewa haki haswa wanawake.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji umeweza kusikia upande wa pili wa kesi hii hapa ya dada Lula, na kama mwenyewe kadhi anavyosema kwamba kesi bado haijaisha. Kwa hiyo mimi nadhani cha msingi ni kuvuta subira ili sasa tuweze kujua mwisho utakapokuwa umefika, tutakuwa tumejua nini kimeendelea. Kwa sasa hivi turudi studio kwa ajili ya kumaliza kipindi chetu cha leo.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Mtazamaji, tunaendelea na lile shindano letu la wiki iliyopita kutoka Amarula. Naona watu bado pengine wamesahau. Jamani, tulikuwa tunaulizana msimu wa Christmas Amarula walikuwa na shindano ambalo watu walikuwa wanaenda basi South Africa, Afrika Kusini, Basi wewe tuambie huko Afrika Kusini walikuwa wanaenda kufanya nini? Maana sasa nimeanza kuwapa na majibu kabisa. Mshindi atapata Amarula, washindi watano wa kwanza watapata Amarula. Jibu unaandika neno W Live, unaacha nafasi, andika jibu lako hapo kwamba walikuwa waende kule South Africa kufanya nini. Ukipatia basi unatuma kwenda kwenye namba 15678. Washindi watano watachukua chupa kubwa za Amarula. Kama kuna jambo lolote ambalo ungependa kusema na sisi, basi unaweza kutuandikia kwa kutumia simu yako ya mkononi, ukaandika neno W Live, ukaacha nafasi, ukaandika mambo ambayo unataka kusema na sisi, kisha ukatuma kwenda 15678. Lakini pia kama unatumia mitandao ya kijamii, unaweza ukaingia kwenye page yetu ya Facebook ambayo ni Joyce Kiria TZ, ukatuandikia, unagonga like kwanza ili uweze kutuandikia chochote ambacho unataka kusema na sisi. Lakini vile vile unaweza ukatembelea website yetu ya wanawakelivetv.com, na pia pale unaweza kutuandikia kitu chochote ambacho wewe unataka kusema na sisi. Basi hizo ndio njia ambazo unaweza ukatufikia sisi. Vile vile labda namba zetu za simu ambazo huwa unaziona mara kwa mara unaweza ukatumia. Ukiona haipokelewi simu, basi unaweza ukaacha message, kwa sababu mara nyingine tunakuwa studio tunarekodi, tunakuwa huko field tunafanya vipindi. Kwa hiyo ukiona unapiga simu haipokelewi, wewe tuma message, andika unachotaka kutuambia, basi baadaye utajibiwa. Basi nikushukuru sana. Mimi naitwa Joyce Kiria, tukutane hapa wiki ijayo siku na muda kama wa leo. Asanteni sana, kwaherini.
Wanawake tumeweza, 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 mashujaa, tuna nguvu, tuna nguvu. Wanawake tumeweza, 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 mashujaa, tuna nguvu. Ha, mama, faraja amani. Wanawake faraja amani. Kamwe usiruhusu maumivu rohoni kwake.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma.
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi.
Na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
Joyce Kiria anakuletea Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Wiki hii katika Wanawake Live na Joyce Kiria.
Naomba mume wangu aniache talaka.
Talaka inatolewa ni mahakamani.
Yeye alitaka kufundishwa makamu, hakulazimishwa, kataka nisemeje.
Wanawake Live na Joyce Kiria kila Jumanne saa 3 usiku East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma.
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi.
Na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.